Yes, niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, tunazungumza soka hapa na pointi ya msingi kwa hiki ambacho tunakizungumza, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, Brand Hotel na KP Auto Color. Cha Mjerumani Allan Okello kwa mara ya kwanza tangu atue ligi kuu Tanzania bara anatia kamba yake ya kwanza kwa kupiga mkwaju wa penalty. Tunatafsiri kwamba na hata Young Africans wenyewe wanatafsiri kwamba ndio njia imefunguka ya Okello kufunga na kufunga. Unakiona iko kwa Allan Okello?
Nachoweza kukisema kuhusiana na Allan Okello, kwenye maisha ya mpira situation hizo huwa zinatokea. Mbappe ambaye alitoka PSG alipojiunga na Real Madrid alichukua mechi nyingi sana kuto kuscore, lakini leo wana Real Madrid wanajua Mbappe kafanya nini. Kwa Allan Okello, cha kwanza kwangu mimi anapaswa kuongeza juhudi. Kweli goli moja limempa confidence, anapaswa kuongeza juhudi za kufumania nyavu. Sitaki kumaliza maneno kumkatia mtu tamaa, hapana. Unaona vizuri, ni mchezaji mzuri, mazingira kama yale mchezaji yanaweza yakamkuta. Sawa. Mimi kwangu Allan Okello aongeze juhudi. Licha kwa kweli ana goli moja ligi kuu, Oura ana. Kwani Oura kafunga goli gani ligi kuu?
Michezo aliocheza Oura bado tuseme.
Unajua mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Ndio maana mimi napenda kuzungumza ule uhalisia. Kuna mchezaji anaweza akaja kwenye timu hii akafeli au akachukua muda mrefu kukliki.
Lakini sio mchezaji mbaya.
Leo yes, mfano mtu kama Neo Maema wa Simba sio mchezaji mbaya. Neo Maema sio mchezaji mbaya. Ni time tu ni yeye kuweza kupambana zaidi, kupambania namba. Lakini angalia mtu anakuja kummega Allan Okello wakati kuna mtu ameanza dirisha kubwa, si ndio? Kapotea. Na tukawa tunaambia ni captain wa Afrika ya Kusini kwenye chani, ameimbwa mno. Haya mazingira ya wachezaji kukwama yanatokea. Kuna mtu kama Bajaber, kimya. Bajaber si mchezaji wa Simba, kimya. Lakini hawa wanaosema wanalinda tasnia wao kaze kumpiga Kouma, Okello, si kina nani kina nani. Ila mimi nikigeuza dishi nikisema Bajaber vipi, Taswa ingilie kati, acha ni huni. Kwa mimi nikigeuza kwako nikianza kuangalia weakness zako ni kosa, si ndio? Leo hii ndio maana nasema hata Bajaber ni mchezaji mzuri, si ndio? Ni yeye anapaswa kupambania nafasi ndani ya kikosi chake. Neo Maema sio mchezaji mbaya, anapaswa kupambania kiwango chake ndani ya klabu yake, si ndio? Lassine Kouma, si ndio? Kina Allan Okello wanapaswa kupambania, si ndio? Kupambania namba. Kwa wale wengine wakisema vile Taswa hao wasiwaangalie, tasnia ishushwe. Ila chuma ni kikubwa. Kikubwa sana hiki.
Watu wamekimbilia Taswa.
Eti Taswa tunaomba tuna nini? Ndio maana nauliza mimi. Kwa hiyo akisema wale wengine sawa. Ila nikisema mimi naifedhesha tasnia. Sikilizeni, acha ni mambo ya kipuzi.
Lakini kwa baadhi ya wachezaji ukitazama chuma cha Mjerumani kwa upande hapa tuzungumzie upande wa Young Africans na Simba, unadhani scouting labda ilikosea? Maana kuna wachezaji nachoonekana na watu wanachokichambua ni kwamba walikuwa deserve kucheza timu kubwa kama hizi.
Kwenye usajili ni mara chache kufanikiwa kupata wachezaji wote wakaja wakakliki kwa mara moja. Na ndio maana hata nakumbuka usajili ambao ulitambulishwa usiku sana, Aziz Ki. Katika msimu wake wa kwanza kila mmoja akumtamani. Si ndio? Kwamba Azizi ana kitu kweli huyu. Huyu amekuja garasa. Lakini kuna vitu alikuwa anakupa vya msingi unaviona. Mimi hata kwa Allan Okello. Allan Okello the way ambavyo anacheza Young Africans hakuthibitishi kwamba huyu hamna kitu. Ila kwamba ana kitu na kitafuta, akikliki atawaka. Si ndio? Haya, mfano mchezaji kama Anicet Oura, si ndio? Maanake eneo analocheza na mechi ambazo amecheza anapaswa kuwa na goli nyingi zaidi kwa sababu ni kiungo mshambuliaji. Lakini hupaswi kumkatia tamaa kwamba Anicet Oura hamna kitu. Hapana. Ni muda, atakuja kukliki tu. Akiklika anawaka, anafanya kazi.
Pacome Zouzoua, si ndio? Katika msimu wake wa kwanza anakuja, kwani alikuwa hivi? Hakuwa hivi, lakini akapewa time akapambana akawasha, si ndio? Kwa ifike mahali kama kweli tunataka twende kwenye professionalism, basi iwe kote. Unaelewa vizuri? Sasa ikiwa sehemu fulani mtu kazungumza ukweli aonekane mbaya, ila huyu anayekusifia wewe kila siku mbona hujawahi kumposti pale? Naimiza tangazo la taifa kwa herufi kubwa.
Tangazo la taifa.
Kocha Dimitri Pantev naomba alipwe. Natoa saa 72. Dimitar Pantev matatu. Natoa saa 72 alipwe. Na sijui anadai timu gani, sijui. Maana inasemekana anadai.
Kwani Chuma hujui timu gani kaifundisha?
Sijui mimi. Inasemekana Dimitar Pantev yuko Tanzania, anadai mzigo wake. Sijajua anadai kwa timu ipi. Natoa saa 72. Dimitar Pantev matatu apewe haki yake. Mimi sipendi dhuluma. Afu huu ni mwezi mtukufu. Huu ni mwezi wa Kwaresma. Unamdhulumu vipi mtu? Hai make sense. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, Kwaresma, kocha anapiga simu upokei, haiwezekani.
Chuma umezitoa wapi za ndani?
Sikiliza. Inaniuma. Kocha amesafiri kutoka Botswana. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, Kwaresma, kocha anapiga simu una mute unaweka kindege. Haiwezekani. Inaniuma. Lazima tupambanie maslahi ya makocha.
Bado timu za Bongo zinadaiwa kumbe.
Sijui anadai timu gani, ila inasemekana yuko Tanzania amefuata madai yake. Natoa saa 72 kwa herufi kubwa. Huyu kocha apewe mzigo wake. Hii ni fedhea kwenye ligi yetu namba 6 barani Afrika. Haiwezekani. Haiwezekani. Yes. Haiwezekani. Yeah, haiwezekani.
Neno lolote Chuma la mwisho, nawaambia nini wadau wa soka bwana Chuma?
Pantev alipwe. Neno gani malize mimi? Pantev alipwe.
Mpe lake kwanza Pantev.
Yes. Pantev alipwe, Pantev. Sijui anadai timu gani, lakini inasemekana anadai.
Mimi nikushukuru sana Chuma.
Unaweza kuvumilia kudhulumiwa?
Hamna, lazima nilipwe.
Kama unamdhulumu kocha mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma, hii miezi ya kawaida itakuwaje?
Lazima na sio.
Unaweka kindege.
Itakuwa mpunga mwingi.
Mlipe. Mlipe. Jamani, wasalimieni sana ndugu zangu Kigamboni huko. Wasalimia.
Yes, umemsikia Chuma cha Mjerumani amezungumza vitu vingi sana, na pointi ya msingi, weka comment yako kwa hiki ambacho tumekizungumzia hapa. Pia subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu. Dhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Na ukifika bwana katika tawi letu, wala usiogope muonekano wa saluni zetu, kwa sababu pale juu kuna bango ambalo linajieleza kwamba kunyoa ni shilingi 2000 na kuosha ni bure kabisa. Lakini kuna huduma nyingi ambazo zinapatikana. Wale ambao wanapenda kuzingatia engo, kupaka black, basi pale pana huduma ya black. Lakini pia wale ambao wanapenda fashion tofauti tofauti za nywele kama kuweka bleach, kuweka purple, lakini pia wanaozingatia mionekano ya ngozi zao kama kufanya facial, pedicure, manicure, wanaopenda kufanya scrub, basi zote zinapatikana pale kwa bei nafuu kabisa. Lakini pia tuna saluni za kike ambapo kuna huduma nyingi sana za kina dada, lakini pia kina mama. Tunasuka mitindo ya nywele aina yote, ile trending pamoja na ile mitindo ya kiasili na mitindo ya kisasa kabisa, ikiwa inapatikana katika saluni zetu za kike. Wanabandika kope, wana tengeneza kucha, wanafanya vitu vingi sana pale. Kama una sherehe yako, harusi yako, basi unaweza kuweka oda mapema, wanatoa huduma pia ya maharusi. Tunapatikana Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, lakini pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, na kwa Kigamboni tuko pale Kibada shule Kigamboni, na pia tuko Mikwambe Maliasili na Tuangoma kwa Sako. Instagram page yetu ni @officialjrmtita_unisex. Tuko pia Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. E bwana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu?
Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.